Swala zima la kuhamisha samaki kutoka baharini kuelekea nchi kavu tunaita uvuvi. Na leo hii tupo Kigamboni Feri ambapo tutazungumza na mabaharia ama wavuvi ambao wako hapa ufukweni, wana kazi yao kubwa sana ni kuvua samaki na kufanya shughuli nyingine zinazohusiana na masuala ya ufukweni hasa baharini au vipi. Tutapiga nao stori nyingi sana na tutazungumza kuhusiana na changamoto ambazo wanakutana nazo, faida ambazo wanakutana nazo pia, lakini mambo gani ambayo wanafanya waweze kufikia sehemu fulani, kwenda sehemu fulani na kuama kuweza kuhakikisha wanapata chakula chao cha kila siku. Hiyo ndio maana halisi ya Jasho. Jasho Online TV leo kupitia YouTube na Instagram, gusa kengele pale uweze kupata update kali kama hizi hapa za Jasho kutoka Uni Online TV. Naitwa Charles TZA. Twende tukapiga nao story nyingi sana na tutazungumza mengi mno, mengi mno na kuhakikishia utaenjoy sana, utajifunza mengi sana kutoka hapa Kigamboni Feri. Bila kusita nimekutana na baba yangu hapa. Shikamoo.
Jambo.
Sijambo. Na samahani, unaitwa nani baba?
Naitwa Selemani Ali.
Wewe ni nani hapa ufukweni?
Mimi ni kama mvuvi, mfanyakazi wa shughuli hizi hapa za pwani au vipi, wa siku nyingi tu.
Ndio. Kwa siku nyingi. Watu hapa Kigamboni Feri, wavuvi wote mnaishije kwa ujumla?
Tunaishi kwa kushirikiana kutokana na mlolongo wenyewe kwa Tanzania jinsi tunavyoshirikiana. Au vipi, ukipata wewe anamsaidia huyu, lakini hakuna information maalum ya serikali, yani ya kuwawezesha wananchi waliokuwa maeneo haya au vipi, kutokana na mna chombo hata kimoja cha serikali. Fisheries kama fisheries au vipi, wapo tu kwenye makaratasi au vipi, wapo tu kwenye maeneo yao ya maofisi au vipi, wapo wizarani, lakini hamna fisheries anomfundisha mvuvi utavua hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, na chombo chetu hichi hapa, tuna mafundisho haya, utafanya hivi, hamna. Na tuliokuwa wengi mkando kando, hamna aliyosoma zaidi ya darasa 7 au vipi, au hata 12, lakini haina kazi kutokana na shughuli zake, na hamna msaada mkubwa zaidi unaotoka katika wilaya au tarafa unaowasaidia wavuvi. Yani tuliokuwa wengi humu tunatabika tu au vipi, nikizingatia kama ilivyokuwa mimi sasa hivi hapa shaburuza 48 na sina mfumo wa maisha vizuri.
Mimi naona tukaongea mengi zaidi tukiwa ndani ya boti na tutazungumza mengi sana kule. Utajua mengi sana, utajifunza mengi sana kuhusu uvuvi kwa ujumla na shughuli ambazo zinafanyika sana huku baharini. Twende tukapiga stori nyingi sana huko kwenye boti. Yeah. Kazi kubwa sana kupanda pale na hizi nimedondoka lakini sijaumia na naenda kupiga kazi kama kawaida. Babangu, tumezungumza, umenipa kwa ufupi wakati tuko chini pale, lakini nataka sasa tuzungumze kwa urefu zaidi. Changamoto kubwa sana ambayo mnakutana nayo nyie wavuvi hasa kwenye shughuli zenu za kila siku ni nini?
Changamoto kubwa kwanza, vyombo vinavyofanyia kazi kama hivi unavyoviona ni vyombo vidogo vidogo. Au alafu uvuvi wetu tunaofanya ni uvuvi mdogo mdogo vile vile, ni uvuvi wa kando kando ya bahari tu, sio uvuvi mkubwa au vipi, na yote kutokana na vyombo vya kufanyia kazi hiyo hamna. Halafu mfumo sasa uliokuwepo, hata kama meli zile zipo zile na nyingine zitakuja, lakini meli zile hazituhusu sisi kwa sababu tuliokuwa wengi humu hatujasoma na wengine tushafikia na kuwa na mafamilia. Siwezi kwenda kusoma kule 700,000 800,000, ila hiyo sina. Na uzoefu wa kazi hii mimi ninao, yani nikakushinda hata wewe uliosoma au vipi, lakini tunakosa au tutakosa kutokana na jinsi mfumo wa serikali yetu jinsi inavyoenda.
Labda kwenye swala la kusaidiwa na serikali, serikali inaweza ikawa inawaona kwa upande mwingine, lakini wao hawajatengeneza mifumo mizuri ya kuwaendesha. Labda nyie mnatambua mifumo ambayo serikali inabidi itumie kuweza kuwasaidia nyie?
Kwanza jambo la kwanza, fisheries ndio baba wa bahari. Fisheries wawe na mafunzo, fisheries wawe na uhamasishaji au vipi, sababu wengine hatuelewi, unaona eh? Kwa hivyo lazima tuhamasishwe au vipi? Bwana, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, na tukifanya hivi, tukifanya hivi, tukifanya hivi, tutavua bahari kubwa, tutavua bahari hii, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Hiyo itataka itolewe na fisheries. Fisheries, wale si ndio?
Ukubwa zaidi hapa baharini. Mimi umeniambia kuna bahari, kuna mnaenda kuvua bahari kubwa, bahari ndogo, bahari ndogo na bahari kubwa tofauti yake ni nini?
Bahari kubwa ndio kama hiyo unayoisikia huko sehemu kilomita 200, kilomita 300, kilomita 400 kwenda huko. Lakini sisi tunavua hizi kilomita 35, 20, 28, 17 kutoka usawa wa
Sasa hizo kilomita 200 mpaka 300, na maana hizi boti zetu za kawaida hizi zinaweza zikafika kule.
hizo haziwezi kufika. Ndio maana tunakwambia tunavua mvuvi mdogo tu wa kuchokoa. Ndio maana kwamba serikali inatumia nguvu kubwa sana kutu control sisi, lakini wao hawatumii nguvu sana kubwa kutu control sisi vile vile.
Unadhani hasa nini kifanyike sasa kwa serikali kuweza kuwasaidia nyinyi?
Ifanyike kwanza, wawe na uhamasishaji wa vijana, vikundi kuwahamasisha wafanye hicho, wafanye hivi, sababu kama bahari, yani bahari haikauki.
Na bahari na mali nyingi sana. Tuna uwezo wa kupata sisi wananchi wa Tanzania kutumia bahari. Ikawa mimi ninakuja hapa sasa hivi nishasimamisha leo lava 4 pale, nasubiria muda tu nende baharini. Watoto kama hao na wakuta na vipikipiki pale nini wanasubiri, sababu samaki analiwa sana duniani, sio Tanzania tu, duniani. Sababu hakikisha kipindi kilichofisha juzi tu hapa watu waliongea sana kuhusu samaki, na samaki wenyewe wanaoulizia wao ni dagaa, wanaoliwa wengi sana ni dagaa, au vipi? Unaona?
Na naomba nizungumze na umemnyoshea mkono kwamba ni mtoto, lakini mimi nataka nisikie kitu gani anachokizungumza zaidi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Matayo.
Samuel Matayo. Sitaki nikuulize umri wako, lakini nataka nijue kikubwa sana mnachokifanya hapa baharini ni nini?
Kikubwa sana tunachokifanya baharini kwa sisi wavuvi, tunavyokabidhiwa kazi kama hizi, kwanza tunakuwa hatujaajiriwa, si kama sisi. Wewe mwenyewe unatamani wa leo niende au leo nisiende vile vile. Ushaona bana. Alafu vile vile ndo kama vile alivyosema blaza mkubwa hapa kwamba ni serikali haitumii nguvu yani kwa control wavuvi wadogo wadogo kama sisi, kama alivyokuambia boti zenyewe ndo hizi, kilomita zimezidi 30 tunapovua sisi kando ya ufukweni ya bahari.
Umeanza kuvua ukiwa na miaka mingapi?
Nimeanza kuvua nikiwa na miaka 14.
Miaka 14. Ina maana wewe ukwenda shuleni kabisa, uliamua kujiingiza kwenye shughuli za uvuvi?
Mimi shule nilienda, sema nilipokuja kufeli ndo niliamua kuja kufanya kazi hii, sababu nilijiuliza kazi gani ya kufanya, nikapata kazi hii.
Lakini unafaidika kwa kiasi fulani, japo changamoto ni nyingi sana.
Nafaidika kwa kiasi fulani, lakini ndo kama hivyo, kuondoka kwetu si baharini kuna kupata kuna kukosa, kama unavyoona, umeshaona. Kwa hiyo nategemea kipindi chenyewe kipo vipi au bahari ipo vipi, imechafuka vipi.
Nataka nijue jambo moja labda. Brother, unaitwa nani kwanza?
Ile madola dola.
Madola dola. Nataka nijue kitu kimoja. Bali kuna ni kipindi gani ambapo bahari inachafuka afu bahari inakuwa shwari?
Kipindi cha kaskazi na kusi.
Kaskazi na kusi. Tofauti yake iko wapi sasa? Kuna mtu ambaye hajui, unamtajia kaskazi na kusi afu anashindwa kuelewa. Mtofautishie hivyo vitu viwili.
Yaani kaskazi ni upepo ambao unatoka kaskazini huku. Kusi ni upepo ambao unatoka kusini.
Kwa hiyo ikitokea hiyo hali, ina maana samaki baharini wanakuwa wanapatikana kwa wakati gani? Upepo wa kaskazi au wa kusikusi?
Inategemea sasa kutokana na riziki ya Mwenyezi Mungu. Unaweza vile vile kusi ukakosa, vile vile kaskazi vile ukakosa, kwa Mungu anavogaa riziki.
Changamoto yako kubwa sana hasa ukiwa katika shughuli zako za uvuvi ni ipi?
Changamoto yangu mimi kubwa sana. Yaani changamoto yangu mimi kubwa sana yani mimi kwa naomba ni serikali yani. Yaani kwa sisi wavuvi cha kwanza yani, kwa sisi tunauza roho. Sababu mimi ninavyoenda baharini usiku, yeye ndio mtu wa serikali analala, afu mimi na kazi ninafanya mimi usiku, yeye anakuwa kala. Afu mimi kidudu mimi nacho mimi baharini. Yaani kama kinafanya pu, kuliko uza Mwenyezi Mungu. Yaani mimi kutetea mimi uhai wangu mimi inakuwa ni tabu sana yani, sababu nipo katikati ya bahari yani. Inabidi nisote sana yani. Yaani Mwenyezi Mungu apite kati na ile, sababu kuna viumbe vikali, kuna samaki wakubwa. Afu mimi yani yeye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndo nitapona au siponi, ndo kidogo kisha zama kile. Nijitetee mpaka nipone, haitakuwaje? Yaani serikali bisi nayo tengesiwa wavuvi. Yaani tuangalie sana wavuvi, afu tendesi ni haki wavuvi.
Kikubwa sana ambacho ungependa serikali kwa kuanza nacho waanze nacho kikubwa sana ni kipi? Yaani ungependa serikali wafanyie wavuvi?
Serikali kama serikali, yaani tukia mazingira sisi wavuvi. Yaani mazingira salama na vyombo ambavyo vipo salama. Sisi wengine hatujasoma kama alivyosema kama mkubwa, alivyosema kama mkubwa. Lakini sisi tuna ujuzi kuliko waliosoma DMI, kuliko kusoma DMI. Mimi naweza kata na mtu DMI baharini, mimi nikamshinda kutoka mimi na ujuzi kuliko yeye. Alafu yeye anasoma kupitia kitabu, mimi natumia nini? Akili ya rohoni mwangu. Na mimi naweza vipi nikamshinda? Kwa hiyo naomba serikali kama serikali, yaani si kama serikali. Sababu hapa kuna watu maordinali kushinda hata hiyo DMI yenyewe, kushinda hata DMI yenyewe. Yaani kuna watu wale maordinali hapo kuhusu bahari, DMI yenyewe wasubiri. Kuhusu chochote DMI, sio kusema tu kusoma ndio kajua kila kitu. Hapana, yaani anatakiwa mwenyewe ujiongeze akili kutoka rohoni mwako.
Babangu, kikubwa sana ambacho ningekuomba uombe serikali tu iwafanyie hasa wavuvi ni nini?
Mimi naomba serikali iwajengee vijana wa kando kando ya pwani mazingira ya kuishi kutokana na michanganyiko kama hiyo ya kuweka makongamano fisheries, yawe mafundisho, walimu wa kuwafundisha wavuvi jinsi ya kuishi na bahari yao. Iwafanikishe wananchi, iwafanikishe serikali.
Yani fisheries ipate hela au vipi, na wananchi wapate hela, na uwezekano huo upo sababu mgodi huu mgodi mkubwa sana. Kwa hivyo kama anakuwa na mlolongo mzuri wa kuwafundisha wananchi wafanye vipi waliokuwa kando kando ya pwani, vitu vingi sana watakula serikali na wananchi watakuwa na mafanikio.
Na hii ni Jasho Online TV. Leo nilikwambia mwanzo kabisa tupo Kigamboni Feri au vipi? Fanya kusubscribe kwenye YouTube at Uniline TV, lakini Instagram at Uniline TV na Chance TZ. Unaweza kunifollow pia kwenye Instagram tukapiga story nyingi sana.